Lakini hivi ninavyoongea kuna meli nyingine ya tani 4500 ambayo imeingia leo. Tunaitafutia nafasi kuingia bandarini kwa ajili ya kushusha sukari ya kutoka TPC. Lakini vile vile kuna sukari nyingine ya tani kama nafikiri karibu 1000 na kitu hivi ambayo ni ya kampuni ya Kilombero, na yenyewe tunaitafutia nafasi ya kuingia bandarini kwa ajili ya kushusha mzigo huo. Kwa ukijumlisha hizo 4500 na hiyo 1000 unapata kama 1500 na kitu, na ukijumlisha na hizi 32,000 kwa unaona utapata kama 37,000 na kitu hivi ambazo zimeshaingia tayari.
Kati ya hizo tani ambazo mnasema tayari zimeshaingia bandarini, mnatarajia zishushwe lini na usambazaji wake unatarajiwa lini?
Hii iliyokwisha kuingia tayari inaendelea kusambazwa kwa utaratibu huo, na ile ambayo sasa nimesema zile meli mbili zile ambazo tunazitafutia nafasi ya kuingia bandarini kwenda kushusha. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na ofisi ya mamlaka ya bandari Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba meli zinapofika tu zenye mzigo wa sukari, tumekuwa tukitoa taarifa kwao, tunawasiliana nao, tunawapa jina la meli lakini na aina ya mzigo uliopo, na wao mara moja wanatafuta nafasi ambayo itatosha kwa ajili ya meli hiyo kuingia kushusha mzigo. Kwa meli hizi ambazo nakwambia zimefika jana na leo, ni wakati wowote watakapopata nafasi ambayo itaitosheleza meli hiyo kuingia bandarini kwa ajili ya kushusha mzigo, zoezi hilo litafanyika.
Kuna swala hili la sukari hususan bei elekezi. Kwenye maeneo mengi mmetoa bei elekezi, lakini ni vitu ambavyo bado havizingatiwi. Kwenye baadhi ya maeneo kwa sasa hivi kuna mengine wanauza mpaka shilingi 5,000 kwa kilo, ukizingatia kwamba tayari mmeshatoa bei elekezi. Kwanza hayo maeneo tayari mmeyajua, na kama mmeyajua, ni hatua zipi ambazo mnaendelea kuchukua ili kudhibiti hali hii ambayo imekuwa ikileta changamoto kwa wananchi wengi?
Naposema kwamba hiyo ni amri iliyokuwa imekwisha kutolewa, ni kwamba inatakiwa kuendelea kuzingatiwa kwa sababu amri hiyo itafikia ukomo tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Tatizo au changamoto ambalo bado tunayo ni kwa hawa wafanyabiashara wa rejareja, ndio kuna baadhi ya maeneo ambako bado hawajashusha bei hiyo kufika katika kiwango ambacho kinatarajiwa. Lakini pamoja na hiyo, kuna maeneo mengi ambayo sasa hivi tayari wafanyabiashara hata wadogo wameshaanza kuuza kwa bei elekezi ambayo inakubalika na serikali. Na kwa wale ambao bado wanauza kwa bei ya juu, hatua zimeendelea kuchukuliwa. Tumeendelea kufanya kampeni tunapopata taarifa kwamba kuna eneo ambalo kuna wafanyabiashara ambao si waadilifu bado wanauza kwa bei kubwa, tumekuwa tukienda tunawakamata na tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Miongoni mwa vitu ambavyo vilisababisha viwanda vya nchi kushindwa kuzalisha ni mvua. Tungependa kufahamu kama kuna taarifa mpya ya viwanda vya hapa ndani kuendelea kuzalisha sukari ili angalau ipunguze makali kwa wananchi kwenye bei pamoja na upungufu wake kwa ujumla.
Kwa sababu tumeshaingia mwezi wa 3 tayari na tunatarajia mvua zitaanza kunyesha tena za masika. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kweli viwanda vitakwenda kusimama. Lakini vitakaposimama haina maana kwamba tutakuwa tumeishiwa sukari, kwa sababu sukari ya kutoka nje ya nchi tayari imeshaanza kuingia. Na hii itakuwa ni endelevu, itaingia mpaka mwezi wa 6 mwishoni. Hapo ndo utakuwa mwisho kuingiza sukari kutoka nje ya nchi, na ni matarajio yetu kwamba kipindi hicho viwanda vya ndani vitakuwa vimeshaanza uzalishaji na vitakuwa vina utoshelevu wa kiasi cha sukari ambacho kitakuwa kinahitajika sokoni.